Being a sitting vice president and hitting that record button time ya official meetings is wild. Hiyo hapo Riggy G alikuwa amecheza level ingine different. But I'm here thinking sasa, kama if at all hatupimi, kama hatupangi, ukweli ako na hizo records, ile siku ataamua kuzirelease. Juu watu niliona MP fulani alimwambia si utoe, toa records, wacha kusema you went against your ethics, your morals, ukarecord. Toa records, wacha tu kusema. So I'm just thinking, I'm imagining yes, kwa ata release internet si tata, ita, atatoa watu kwa game. Hiyo siku Maverick Ooko kwanza atachukua break kwanza na hiyo chai yake anaserve huko Twitter X. Yeah? Huko anaitwa Edgar Obare, hiyo siku itabidi aende vacation sababu chai ya Riggy G itakuwa the highest of its kind, itakuwa presidential tea, itakuwa deadly, eh? Hata anaitwa Abel Mutua na hiyo juice yake, ati kuna juice hiyo juice yake itakuwa imego sawa, eh? Hiyo ya Riggy G itakuwa ni kama hiyo hata si chai, itakuwa kama milkshake hivi ama smoothie, yani ama uji ya wimbi. I'm just thinking it's wild, it's crazy. Sasa akishatoa chai ya president, is that is the top of the food chain. Like nani tena atatoa chai make sense apart from that, because ukishafikia kwa president sasa what next? Hiyo tutaacha kukunywa chai zote za kila mtu, mabloggers wote kwanza, in the meantime waende break, ama watuletee kama ni chai watuletee ya mse wa Steto Elon Musk. Yeah, but despite hizi jokes zote hizi back and forth kuvutana, Wamunyoro and Ruto, if you notice it's a pattern, ile pattern ya Ruto versus Uhuru imekuwa carried forward to Gachagua versus Ruto. Hiyo ni saa tuna head to 15 years and same narrative, same pattern. Okay, I mean this time walimuimpeach, but you see it's kind of the same, head and vice president, even if it's former. And if these two people, kama watu wawili wameagree wakaunda manifesto, watakuja pamoja, wafanye kazi pamoja, wafanyie kazi pamoja, Wakenya, the normal mwananchi, if these two people cannot agree, the people that citizens believed in, if they cannot agree, just two of them, even if they cannot work together, what about us? What about the rest of the nini, wananchi? Hiyo inaacha watu in what situation? Yeah, it's really bad, ni vibaya sana. Hiyo inamaanisha hata hizo vita zao hazichange, wanasemaje, hazichange the price of rice, eh, vitu bado bei iko juu, watu hawajapata kazi, kuna abductions, watu wanavunja sheria, corruption iko at the rooftop ya KICC. The situation is worse than it was, but nchi iko hapo tukifuatilia nani alilipa na 1 billion, nani hakulipa na 1 billion. I think we should focus more on other things. What do you think? Let me know. Drop a comment.